Kwa jina naitwa James Mgego, katibu wa CCM wilaya ya Songea mjini, mkoa wa Ruvuma. Siku ya leo naomba nitoe salamu za kuaga mwaka 2023 na kukaribisha mwaka 2024 Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea mjini kupitia ofisi ya katibu wa CCM wilaya. Naomba nizungumzie mafupi machache kwa ajili ya mafanikio kama Chama cha Mapinduzi ambayo tumeyafanya na tumeyapata kwa wilaya yetu ya Songea mjini kwa kipindi cha mwaka mmoja kuanzia Januari mpaka Disemba 2023. Kama kawaida yetu tulikuwa na malengo na mipango na mikakati mingi ya kuweza kukisaidia chama kuweza kufanya majukumu yake ipasavyo. Moja ya mipango mikakati kama hiyo, kama Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea mjini, kwanza tulifanya ziara mbalimbali za viongozi kwenye kata na matawi. Kama unavyojua chama chetu lazima tufanye ziara kukutana na viongozi wa kwenye kata na matawi, na ziara hizi zilifanywa na sekretarieti ya wilaya ikiongozwa na katibu wa CCM wa wilaya ambaye ni mimi, lakini pia kamati ya siasa ya wilaya iliongozwa na mwenyekiti wa CCM wa wilaya mzee wetu Msolomi, lakini pia kamati za utekelezaji za jumuiya zote ambazo zilifanya ziara kwenye kata na jumuiya ya vijana UWT na wazazi, ambazo zote hizo zilifanya ziara zikiongozwa na wenyeviti wao. Lakini kipekee ndani ya mwaka mmoja tulikuwa na malengo ya uingizaji wa wanachama wa chama na jumuiya. Nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kipindi chote cha miezi 12 tumeweza kuingiza wanachama wasiopungua 4,000 wa Chama cha Mapinduzi wameweza kujiunga na CCM, lakini wanachama zaidi ya 2,500 wamejiunga na jumuiya zetu kwa maana UWT, vijana na wazazi. Lakini pia usajili wa wanachama. Ndani ya kipindi cha mwaka mmoja tunamshukuru Mungu tumeweza kusajili wanachama kwenye mfumo wetu wa TEHAMA zaidi ya wanachama 16,000 tumewasajili na wanaweza kulipa ada. Lakini sambamba na hilo, ndani ya mwaka mmoja tumeweza kukaa vikao vya kikanuni, vya kikatiba, vya chama na jumuiya. Lakini kupitia malengo ya chama chetu tumeweza kushinda uchaguzi mdogo. Kama mnavyokumbuka, mwaka 23 tulipata janga la kuondokea na mheshimiwa diwani wakati ya Mfaranyaki na tukaingia kwenye uchaguzi mdogo. Nimshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru wanasongea, niwashukuru wana CCM, tuliweza kushinda uchaguzi mdogo wakati ya Mfaranyaki kwa kishindo na kuweza kuunda na kushika dola. Lakini sambamba na hilo, ndani ya mwaka mmoja tumeweza tumefanikisha ujenzi wa chama kwa kufanya mikutano kwa mabalozi. Ni jambo ambalo lilionekana kama haliwezekani, lakini tulifanya mikutano kwa mabalozi wetu wote, na nipende kumshukuru Mungu, zaidi ya mabalozi 605 tumeweza kuwafikia kati ya 840. Kwa hiyo hayo tunaona ni mafanikio makubwa sana kufanya mikutano, vikao kwa mabalozi, na hii slogan yetu tulienda nayo inayosema tukutane kwa balozi. Hii tukutane kwa balozi iliamsha uhai wa chama sana kwa wilaya yetu ya Songea mjini. Kwa hiyo niwashukuru sana mabalozi wote, niwashukuru wote walioshiriki katika kufanikisha hayo ya mikutano ya mabalozi. Lakini kwenye ujenzi wa chama pia tumeendelea na ujenzi wa ofisi za chama kwa maana ya kata na matawi, ofisi ambazo zinajengwa na zinaendelea kujengwa na ni ofisi nzuri na za kisasa kabisa kwa wilaya yetu ya Songea mjini, ofisi ambazo zimekwenda kuasisiwa mwaka 2023. Ofisi hizo mpaka sasa kwa ngazi ya kata tunazo ofisi tatu ambazo zinaendelea na ujenzi mzuri kabisa, lakini kwenye matawi tunazo ofisi tatu nazo zinajengwa vizuri kabisa za kisasa. Lakini sambamba na hilo, ujenzi wa miradi mbalimbali na nyumba za watumishi vyote vinaendelea vizuri, na haya yote ni mafanikio ya mwaka 2023. Lakini ninapozungumzia mwaka 23 tumeendelea kuisimamia vizuri serikali kwa maana kuhakikisha ilani inatekelezwa na kutatua shida za wananchi. Hilo limeendelea kufanyika na Chama cha Mapinduzi tumeendelea kusimamia ipasavyo ilani, kwa maana waheshimiwa madiwani wamesoma ilani, mheshimiwa mbunge amesoma ilani, mkuu wa wilaya wamesoma ilani, lakini na wenye viti wetu wa serikali za mitaa wameendelea kufanya mikutano ya wananchi kwa kusoma mapato na matumizi katika maeneo yao. Lakini sambamba na hilo, 2023 tumeendelea kufanya mafunzo mbalimbali kwa viongozi kwa maana ya watendaji na viongozi wetu wote wa kuchaguliwa, na semina mbalimbali zimefanyika. Kwa yote hayo tunayo ya kujivunia ambayo yamefanyika ndani ya kipindi cha mwaka mmoja kuanzia Januari mpaka Disemba ninapozungumza leo. Lakini sambamba na hilo, naomba nichukue nafasi kutoa shukrani na pongezi mbalimbali. Na katika hili nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipotaja nyanja mbalimbali ambazo zimesapoti na sisi kufanya vizuri kama Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea mjini. Kabisa, kwanza kabisa nipongeze Niwapongeze sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi pamoja na viongozi na wananchi wote kwa ujumla wa wilaya ya Songea mjini. Wameendelea kutoa ushirikiano mkubwa sana kwa chama chetu. Wameendelea kutoa ushirikiano mkubwa sana kwa serikali yetu. Kwa hiyo niwapongeze kwa dhati wanachama, viongozi na wananchi wote wa chama, wananchi wote wa wilaya ya Songea mjini kwa kuweza kutoa ushirikiano mkubwa wa chama chetu ndani ya mwaka mmoja wa 2023. Lakini pongezi hizi pia naomba nitoe pongezi kwa serikali yetu, kwa viongozi wote wa serikali wakiongozwa na mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Ndile. Kwa kweli kwa ngazi zote kuanzia manispaa, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkurugenzi, watendaji wa kata na mitaa, yani kwa kweli watumishi wa serikali na wakuu wa vitengo wameonyesha ushirikiano wa kutosha sana kwa Chama cha Mapinduzi ndani ya mwaka 2023. Lakini pongezi hizi pia nitoe pongezi kubwa na nyingi kwa waheshimiwa madiwani wakiongozwa na mstahiki meya Mheshimiwa Mbano. Tumeona kabisa miradi mingi iliyokuja imeenda kutekelezwa kwenye kata. Katika yote hayo, waheshimiwa madiwani wakiongozwa na mstahiki meya na mkurugenzi Dr. Sagamiko wameendelea kutusaidia sana sisi kurahisisha shughuli za chama na hasa hasa katika kusimamia utekelezaji wa ilani. Wote tunawapongeza sana kwa maana ya manispaa. Lakini pongezi nyingine tuzitoe kwa mheshimiwa mbunge wa jimbo letu Dr. Damas Ndumbaro. Amekuwa ni mtu muungwana, amekuwa karibu na wananchi, lakini tumeona ameendelea kusukuma na kuleta maendeleo mengi katika wilaya yetu kwa maana ya jimbo la Songea mjini. Lakini pia kumbuka yeye pamoja na majukumu yake ya kibunge, lakini bado ni waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Tumeendelea kuona faida na matunda makubwa kwa mbunge wetu, naye tunamshukuru na kumpongeza sana. Lakini pongezi zingine kubwa zaidi na za mwisho kwa Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi Taifa, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa kwa taifa letu na hasa hasa kwa wilaya yetu ya Songea mjini. Dr. Samia kwa kipindi cha mwaka mmoja ndani ya wilaya ya Songea mjini amefanya makubwa sana. Nitumie nafasi ninapomaliza mwaka kama Chama cha Mapinduzi kumpongeza sana Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama chetu kwa mafanikio makubwa na yaliyoonekana kwa macho kwa wilaya yetu ya Songea mjini. Hatuna cha kumlipa, Mwenyezi Mungu aendelee kumlipa na sisi tutamlipa imani kubwa sana ya kura nyingi za chama kwa mwaka 2025. Kwa nini? Miradi mingi imetekelezwa, fidia zimelipwa, yote hayo ni katika usimamizi wa Mheshimiwa Rais. Fedha zote tunazojivunia zimetoka serikali kuu na serikali yetu za mitaa. Kwa hiyo tunamshukuru na kumpongeza sana na Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki. Lakini mwisho kabisa naomba tunapomaliza mwaka na kukaribisha mwaka mwingine 2024, niombe niseme yafuatayo. Kwanza, niwaombee Watanzania wote na hasa hasa Wanasongea. Mwenyezi Mungu atulinde ndani ya masaa machache tuweze kumaliza mwaka vizuri na tuanze mwaka mwingine tukiwa salama. Lakini matarajio yetu makubwa kwa 24 kwanza ni kuendeleza mazuri yote na mipango yote ya 2023 ambayo tulianza na inayotekelezwa. Haya yote yatakuwa ni ndani ya mpango mkakati wa mwaka 2024 kama Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea mjini. Lakini kuendelea kuisimamia serikali ili iweze kutekeleza vizuri na ipasavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ili na ilani ikitekelezwa vizuri, tuna imani kabisa tutakuwa na ushindi mkubwa sana wa 2024 serikali za mitaa na 2025 uchaguzi mkuu. Bila kutekeleza ilani ipasavyo. Mpaka sasa ilani imetekelezwa vizuri sana, lakini yapo maeneo bado ilani inaendelea kutekelezwa. Kwa hiyo jukumu letu kama chama mwaka 2024 panapo majaliwa Mwenyezi Mungu tukivuka salama, ni kuendelea kuisimamia serikali iweze kutekeleza ilani yake vizuri ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ili kukipatia chama ushindi mkubwa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa 2025. Mwisho kabisa, kuendelea kudumisha upendo, umoja, mshikamano na mahusiano yetu kwa viongozi wote, wanachama, wananchi kwa ujumla wa wilaya yetu ya Songea mjini. Bila mahusiano, bila umoja, bila mshikamano, bila upendo, yote haya yasingeweza kufanyika. Kwa hiyo ni matarajio yetu 2024 tuweze kuimarisha yote hayo niliyoyataja kwa nguvu moja ili tuweze kuenda sawa na kumaliza mwaka tukiwa salama. Lakini niwatakie mwaka mpya mwema Wanasongea na Watanzania wote kwa ujumla.
Mwenyezi Mungu atufikishe salama 2024. Tusherekee kwa amani na utulivu, ili amani yetu tulionayo ndio inayofanya tuyafanye yote hayo kwa umoja. Najua ni masaa machache yamebaki, lakini tukimtanguliza Mungu tutavuka salama, na tukivuka salama basi tutasimamia yale yote ambayo tumejiwekea kama malengo kama Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea mjini. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu atubariki sote. Mungu aibariki Afrika, Mungu aibariki Tanzania, aibariki Songea yetu iendelee kuwa na umoja, mshikamano na upendo wa hali ya juu, ili Watanzania waendelee kunufaika na matunda ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!